Tukiwa katika masuala hayo hayo ya dhuluma za kijinsia, tuelekee kaunti namba 44 ambapo mashirika ya kijamii huko Migori yanayopiga vita ukeketaji katika eneo la Kuria yametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kujitokeza na kuunga mkono vita dhidi ya mila hiyo. Wakereketwa hao wanadai kuwa viongozi wa kisiasa wamenyamaza wakati ambapo zaidi ya wasichana 200 wanakeketwa kila siku katika jamii ya Kuria. Wasichana zaidi ya 500 katika eneo la Kuria wameokolewa kutoka kwa ukeketaji na kupelekwa katika kambi mbalimbali za uokoaji katika sehemu hiyo.
There are girls who are on the road being paraded. There are girls who are people in the community who are guarding them with the very dangerous weapons on the road. So you get machete, you get bows and arrows that sometimes brings it so difficult to arrest these cutters. Even if County Commissioner can reach out to the president and the NPS at the headquarters so that even curfew to be imposed so that we can stop FGM happening and rescue the girls who have not yet been cut.
I'm asking our president to come up and come up clearly on the culture. Culture does not mean FGM alone. Culture means food and other things. So we are getting calls from our parents. We are getting calls from even our churches. They are just blaming or telling us that the president had allowed them to embrace their culture. My fellow women, let us teach our girls and teach them dangers of being cut.
And we are calling out to the governor, MPs and MCA, and oilites leader like CPC, CCC, Deputy Governor, Women Rep, and Anti-FGM Board. We believe that if these people all come together with all the civil society organization represented here in Kuria, we can all work something together.
Eneo la Makutani huko Baringo.